Nikiongelea roho saba za Mungu ina maana ni huyo huyo Roho Mtakatifu, lakini anapojidhihirisha ina maana anajidhihirisha kwenye roho saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ndani ya hizo roho saba unayo moja tu miaka 40 na umeokoka. Kwa sababu gani? Una neno la Mungu. Biblia inasema kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa tunayoyahitaji ni nini? Ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa huko bize, hatukatai fanya kazi ya Mungu deki, hatukatai fanya kazi ya Mungu. Kipindi nimeokoka, kazi yangu ilikuwa na deki vyoo, na nilisikia kabisa sauti na Mungu aliniambia nenda kadeki vyoo, kuna mission maalum ambayo nimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Ili uwe mkubwa, Mungu anataka kwanza uwe mdogo. Amen. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu vizuri, unatoa fungu la kumi, unatoa sadaka, unaimba, unafanya kila kitu, unaenda kwenye uinjilisti, lakini bado kuna vitu ambavyo hujavikamilisha. Ndio maana roho haingii. Kuna mama yako wa kambo alikutesa miaka hiyo 20 iliyopita, bado umemweka moyoni, unanung'unika. Kuna mwanamume alikupiga mimba, labda amekuachia watoto watatu, unateseka, single mother. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. Pia huwa ananena kwa lugha. Kuna madhabahu tunaziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sina pressure kwa sababu mimi najua Mungu alichoniambia kupitia Roho Mtakatifu, it shall come to pass. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo Roho wa Mungu huwa anaenda kwa ajili ya kusafisha uchafu, ila anasafisha kupitia neno la Mungu. Ndio maana mimi nakwambia Mungu ananitumia kwenye unabii prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Ila kinachosababisha nitumike kwenye unabii ni hiki kitabu, sio kuwekewa mikono na mtu. Haleluya. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo taa ya miguu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo kuanzia mstari wa kwanza pale, kuanzia mstari wa kwanza, Mwanzo kuanzia mstari wa kwanza, namaanisha Mwanzo moja, Mwanzo moja kuanzia mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Roho wa Mungu, Mungu alipoumba ulimwengu, kitu cha kwanza aliumba nchi, lakini Roho wa Mungu anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, lakini Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Haleluya. Ndio maana kuna viwakilishi kwa sisi tunaosoma soma theolojia, kuna viwakilishi vya Roho Mtakatifu. Ukiona nchi hata kwenye maono, kwa mfano leo Mungu analetea kabisa maono. Ndio maana nimekuja hapa nikasema kwa confidence kwamba Mungu amewapa baba yetu mtumishi wa Mungu neema ya neno la Mungu. Amen. Yaani breakthrough ya hili kanisa au hii huduma ni neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Breakthrough ninapomaanisha, namaanisha Mungu kutuinua au kutupa ugavi, kutubariki, ni neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo nchi ilikuwa ukiwa, lakini neno lilikuwa bado halijafanyika. Ina maana neno limekuja kufanyika baadaye. Kwa hiyo tunachokiongelea hapa ni kwamba ili Roho wa Mungu aweze kukaa ndani yako, kitu cha kwanza unatakiwa uwe na neno la Mungu ili Roho Mtakatifu aweze kumanifesti kwa ukubwa. Ukisoma ile Warumi 8:14, Warumi 8:14, Warumi 8:14, Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Mwambia mtu kama mimi ni mwana wa Mungu. Hivi unaelewa maana ya mwana na mtoto? Being a child and being a son. These are two different words. Kuwa mwana na kuwa mtoto. Mtoto ni mtu, ni mtoto ni mtu yoyote. Mimi naweza nikamwadopt hata mbwa, nikamuita mtoto. Si tunaona wazungu wameadopt mbwa. Unaweza ukamchukua mtoto wa mtaani akawa ni mtoto wako. Mtoto wa kumzaa na mkeo au na mmeo, yule ni mtoto. Ina maana huyo anaweza akaondoka muda wote. Hana naweza nikasema hana authority, yani hana ile mandate ya kudai vitu kama mwana. Tunaposema bwana, mwana wa Mungu, yani ni zaidi ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama ningelikuwa naongelea kuhusiana na percent, mtoto naweza nikampa 20% au 30%, alafu mwana nikampa 100%, kwamba yeye ndo mmiliki. Amen. Kwa hiyo ukiitwa wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni tofauti na mwana wa Mungu. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni zaidi ya mtoto. Ndio alimzaa kwa namna ya kibinadamu, aliweka roho wake ndani ya Yesu Kristo, lakini akawa ni mwana. Mwana maana yake ni zaidi ya mtoto. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu huwa anaingia ndani ya mtu baada ya kuwa umetakaswa, yaani hauna dhambi. Lakini kinachokutakasa ni neno la Mungu. Kinachokutakasa wewe ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena, kinachomtakasa mtu kutoka kwenye chochote kile ambacho kilikuwa labda cha madhabahu za familia ni hili neno la Mungu. Ukilishiba hili neno, na ndio maana shetani anamwogopa sana mtu ambaye anaomba kwa kutumia neno. Maombi wala sio shida, shetani haogopi maombi, ila unaombaje? Kwenye ile Yakobo inasema kwamba hatupokei kwa sababu tunaomba vibaya. Kuomba vibaya ni pamoja na kuomba bila neno. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8:26. Warumi 8:26 neno la Mungu nasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani kuna muda unaweza kuwa unanena kwa lugha au unaomba, hujui hata unaomba nini. Sisi ni binadamu, kuna muda inafikia umekwazwa, unalia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema he helps us to pray on the groanings that cannot be uttered, yaani kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu anaomba yeye anapotaka yeye, na ndio maana unaweza ukawa unaomba unatamka neno moja tu, rabadosi ambe, rabadosi ambe, rabadosi, hilo tu, hata dakika 20 nzima uelewe unaomba nini. Ni Roho Mtakatifu anaomba anapotaka yeye, sio wewe. Haleluya. Kwa hiyo anatusaidia sisi kuuliza maswali mengi, lakini pia anatutoa kwenye mambo kadha wa kadha huyu Roho Mtakatifu. Na ni kitu kibaya sana kwa Mkristo ukasema mimi nimeokoka, alafu hatuoni matendo makuu. Huwezi kufanya matendo makuu kama huna Roho Mtakatifu. Huwezi kutisha anga kama huna Roho Mtakatifu. Hebu jiulize swali moja. Kuna siku moja, kuna mama mmoja wa haya makanisa yetu ya kiroho ya. Unajua sio kila mtu unayemkuta kwenye ofisi za serikali vile alivyovaa ukamdhania ndio huyu. Yale ni mavazi tu, ni katika kujitafutia riziki. Amen. Yule mama amekuja pale ana shida ya spinal cord. Nikamsalimia, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Akashtuka, huyu amenijuaje? Nikamwambia pole, shida yako imeanza lini? Ah, nina miaka kama 8. Nikamwambia okay, Mungu ananionyesha una shida ya mgongo. Akaniambia ni kweli kabisa, ninaumwa spinal cord, siwezi hata kutembea. Nikamwambia unasali kanisa gani? Akanitajia haya makanisa ya kiroho. Nikamwambia mama, Unahitaji deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji deliverance. Alichonijibu sikuendelea kuongea, nikamwambia tu Mungu akubariki. Nikamwambia Mungu nakushukuru, nimetimiza kazi yangu, acha aende. Amen. Kwa sababu ya nini? Ufahamu. Na inawezekana hana Roho Mtakatifu. Wakristo tumekuwa ni watu wa kuogopa ogopa, wa kuuliza uliza maswali kwamba hivi huyu kweli kweli ni mtumishi wa Mungu huyu? Mtumishi wa Mungu anavaaga hivi? Mtumishi wa Mungu ana watu mpaka magereza. Haleluya. Mtu alikuwa anaitwa Yosefu, alikuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri baada ya kutokea gerezani. Haleluya. Je, kama wale watu ambao walikuwa gerezani, unataka kuniambia wale marafiki waliokuwa kule gerezani wanatumika naye, labda ni manyapara na kadhalika, wangemdharau Yosefu? Naamini Biblia haijaandika. Hii Biblia ni kitabu kidogo sana, akijaa kompaili mpaka kikaishi. Ninaamini inawezekana alikuwa na marafiki waliokuwa labda wana wale kama machawa, sasa hivi tunaita machawa. Sidhani kama aliwaacha kwenye ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwa sababu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuonyesha vitu ambavyo ni vya sirini, ukajua hiki anachoniambia huyu ni cha kweli au sio cha kweli. Amen. Ukisoma Marko 14:36, Marko 14:36, Marko 14:36, neno la Mungu linasema, akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uliondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Sasa nataka nikuongelee habari ya Yesu Kristo. Kilicho tukomboa ni mti, na kilichotuingiza dhambini ni mti. Amen. Kilichotukomboa ni mti na kilichotuingiza dhambini ni mti. Ina maana mtu wa kwanza ambaye ni baba yetu Adamu alitenda dhambi katika bustani ya Edeni, na ndio ikawa ni dhambi ya asili kwa kila mwanadamu. Amen. Lakini Mungu na kikundi chake walipokaa mbinguni, akasema ni mtume nani? Ikatoka sauti mbinguni kwamba nitume mimi Baba. Amen. Alipokuja kutukomboa alikuja kwa mwili wa nyama ambao ni mwili kama huu wa kwangu au wa kwako. Sasa siku anaingia kwenye mateso, ndio nataka nikuoneshe. Siku anaingia kwenye mateso, ili alipopigwa akateswa akasulubiwa pale msalabani, ule msalaba ulikuwa ni mti. So that was a prophetic code. Ile ilikuwa ni alama ya kinabii. Ina maana mti ulituingiza dhambini, akatukomboa kutoka kwenye mti. Lakini kwa nini alilia? Kwa nini alisema hivi? Akasema Aba, Baba, yote 14:36 anasema uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Yesu alipokuja duniani alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini alipokuwa pale msalabani hakuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu alizichukua dhambi. Roho Mtakatifu hakai kwenye dhambi, alizichukua dhambi zetu. Ndio maana akawa analia kwamba Roho Mtakatifu alishakuwa amemuondoka muda huo, alikuwa anasikia maumivu, akawa anamuomba baba yake, niondolee kikombe hiki, kwa sababu alikuwa yupo kwenye ule wanadamu wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kwa nini nagusia zaidi hili eneo? Nataka nikuoneshe ni namna gani Roho Mtakatifu akai ndani ya mtu mwenye dhambi. Na ndio maana tutaangalia mbele Yesu Kristo alipokuwa amekufa, siku ya tatu amefufuka, ile alipokuwa anapaa mbinguni, alienda akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini ina maana tayari yule Roho alimuingia upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitoka kwa sababu ya dhambi alizokuwa amezibeba za wanadamu, ili achukue lile jukumu la kuniokoa mimi na wewe na mwingine katika ulimwengu wa dhambi. Haleluya. Ukisoma pia Mathayo 27:46, Mathayo 27:46, neno la Mungu linasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hivi unaweza kuongea Mungu wako amekuacha kama una Roho Mtakatifu? Huwezi kuongea Mungu amekuacha kama una Roho Mtakatifu. Ndio maana tunapitia majanga, matatizo, ila kwa sababu na Roho Mtakatifu huwa silalamiki. Yesu aliongea hivi ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amemtoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimwacha Yesu Kristo kwa sababu ilikuwa ndio muda wa Yesu Kristo kujitoa, abakie na ule mwili wa nyama, wa damu na nyama, achukue zile dhambi za wanadamu. Ina maana alishakuwa amezichukia, kwa hiyo roho asingeweza kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alitolewa kama sadaka, na ndio maana roho alikuwa amemtoka kwa muda huo. Lakini ukisoma Warumi 8:11, Warumi 8:11 anasema hivi, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Biblia inasema Warumi 8:11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Ina maana aliyeenda kumchomoa kwenye ile roho ya mauti, Yesu Kristo ni Mungu. Lakini alimuondoeje? Alimuondoa kwa kumwingizia roho wake ambaye ni roho alikuwa naye akiwa anafanya kazi ya uinjilisti hapa duniani, kazi ya utume, kazi ya unabii na zile huduma zote ambazo Mungu alikuwa amezimimina. Bwana Yesu asifiwe. Akamfufua. Sasa huyu roho kwa sababu anakaa ndani ya Kristo, ina maana pia anakaa ndani ya mimi na wewe. Amen. Kwa hiyo ukisoma pia Wafalme wa Pili 13:21, Wafalme wa Pili, haleluya. Wafalme wa Pili 13:21, neno la Mungu linasema, ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Roho Mtakatifu ni roho ambaye ana uwezo wa kuamsha hata vitu ambavyo vimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja ambacho Mungu alinionyesha kipindi nimeokoka. Mungu alikuwa amenibariki, nilikuwa na maisha ya kawaida tu, Maisha yale ya kawaida ya kibinadamu. Watumishi wa Mungu, nilipookoka vitu vyangu vyote tena vilichukuliwa kwa kudhulumiwa. Amen. Sasa nikawa nalalamika, nasema sasa huu ni wokovu gani? Kama nilikuwa sijaokoka, nilikuwa na maisha mazuri haya, alafu leo mimi naishi hivi. Yaani nikachukia, nikawa nasema hapana, huu wokovu siuhitaji. Kumbe ni ufahamu mdogo. Haleluya. Ukiokoka kuna kitu kinaitwa transformation. Roho Mtakatifu anapoingia huwa anaondoa ya kale yote na yanabakia yale yaliyo mapya ambayo ni Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea hiki kitu ni kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu ni roho ambaye anaweza akakupa nguvu au mamlaka ya kuruhusu vitu fulani vitokee. Kuna watu tunalalamika kwamba oh, mume wangu amenikimbia, mume wangu sijui anakimbia sana nje.
Biblia inasema kwenye Amosi 3:3, je, watu wawili waweza kuambatana pasipo kupatana? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea na mtu. Amen. Haleluya. Yaani siku hizi amekuwa kicheche, haeleweki. Haeleweki kwa sababu wewe hujaeleweka pia. Umekuja kumtafuta Kristo, umekuja kuingia kwenye sehemu ambayo ina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. Kwa hiyo usione yale maugomvi, na ndio maana huwa anafundisha, huwa anawaambia vijana wadogo zangu au dada zangu au kaka zangu, unapohitaji kuingia kwenye ndoa, kitu cha kwanza okoka. Okoka kwanza. Ukishaokoka, batizwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukishabatizwa na Roho Mtakatifu, omba Mungu akwambie kusudi lako. We ni nani? Ukishajua kusudi, sasa it is time for you to search for a woman or a man. Huo ndo muda wako sasa kumtafuta mke au mme. Usishangae leo hii kwa nini ndoa nyingi zinaharibika au divorce. Solution ni hiyo. Hatuna kizazi ambacho kina msingi. Biblia inasema misingi ikiharibiwa mwenye yake atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtumishi wa Mungu amesimama vizuri, lakini huyo mwanamke ni kivuruge. Jamaa ombi, mtumishi wa Mungu aombi, ila yani anaombea tu, yani hiyo ndoa. Raba baba baba, usiku anaomba na rakakakakaka kama trekta kakakakaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tuliskipu nini? Stage. Na shetani alivyo mjanja, shetani anatujua. Siku ukiambiwa shetani ana mwili kama huu wa kwangu tu hivi nilivyo, au kama wewe, ndo utashangaa. Shetani hana pembe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na roho wa Mungu, ina maana unakuwa na nguvu za Mungu. Hata ukiletewa mwanamke wa kipepo, hata ukiletewa mwanamume wa kipepo, utaambia hapana, hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Utaambia hapana, Mungu hajanionyesha. Na kwenye haya makanisa, ngoja nikwambie kitu ambacho ni experience. Kwenye haya makanisa shetani amepanda watu pia. Naogopa sana wachawi wa kanisani, naogopa waovu wa kanisani, kwa sababu wamezoea, akiona moto anaruka, akiona moto anaruka, yaani ameshazoea. Wale wa nje kule rahisi kuwapiga, ila wa kanisani, kwa sababu kuna weak point ameshaiona, ameingia. Ukiwa na nguvu za Mungu huwezi kuingizwa kwa mwanamke asiye wa Mungu. Kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na mwili ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo, no sorry, Yohana 3:8 pale. Neno la Mungu Yohana 3:8. Anza mstari wa 6. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Huu ni unabii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo maana mke wako au mume wako akiwa ana mambo haya, hiyo tabia nayo lazima uichukue. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usije ukamwona mume wa mtu ana tabia fulani, confirm roho ndo iko ndani ya hiyo nyumba. Sema tu huyu mmoja kwa sababu anaheshimu. Wanawake huwa wana tabia ya kujizuia, lakini ile roho ina operate. Kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na mwili ni mwili. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tumekuwa ni watu hatuongozwi na Mungu kwa sababu hatuna nguvu za Mungu, hatuna roho wa Mungu. Amen. Haleluya. Lakini ukisoma Warumi 8:11, narudia.
Warumi 8:11 ambayo inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Mtumishi wa Mungu, ni vyema sana kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu mimi nitakupa tu ushuhuda wangu. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa na matendo maovu. Amen. Niliyekuwa. Amen. Ilifika muda nilienda sana kwa waganga mno. Mara mwisho babangu alinipeleka kwa mganga mmoja kule kijijini kwetu. Mimi natokea mkoa wa Njombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao wametokea Njombe, kuna mtu ametokea Njombe hapa? Haleluya. Yaani tukiongelea mizimu, tukiongelea roho chafu za kiganga, basi lile eneo. Akanipeleka kwa waganga kwamba eti ananipenda. Nimefika pale, maisha ni magumu, nilianza kuwa na magonjwa yasiyoeleweka mpaka natetemeka mikono. Kijana mdogo. Sasa unajiuliza haya ni magonjwa gani? Pima, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nilikuwa nimezikwa. Biblia inasema lakini roho anasema katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Ina maana nilikuwa nimezikwa kwenye mwili ambao ulikuwa umekufa. Ukiwa hauna Mungu, ukiwa hujaokoka, ukiwa hauna Roho Mtakatifu, ina maana wewe ni sana maiti. You are walking dead. Na ndio Ukristo huu wa leo. Amen. Yaani ni Ukristo huu wa leo kwamba watu badala ya kumjua Mungu, badala ya kukaa na Mungu, badala ya kuwa na Roho Mtakatifu, wako busy na maisha yao. Tena sasa hivi mitandao ndio imekithiri. Sijui nauza hiki, sijui nafanya hiki. Yaani watu wako busy na mambo ya kiuchumi kuliko kumtafuta Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunachokihitaji ni kuwa na roho ya Mungu, ni kumjua Mungu. Kwa hiyo kwa nini Mungu aliruhusu Yesu Kristo atoke kaburini? Na nimesema alipotoka kaburini, ina maana ile roho ilimuingia kwa mara nyingine tena ikamuuisha. Ina maana kwa sababu alikufa akiwa dhambini, alichukua dhambi za mimi na wewe, dhambi za wanadamu. Kwa hiyo obvious Yesu akufa akiwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofufuka, ina maana roho aliingizwa tena akamuuisha. Sasa kwa sababu ya ile roho ya Mungu ambaye alikuwa amefufuka naye, ina maana mauti, funguo ya mauti alipewa Yesu Kristo. Haleluya. Ina maana Yesu aliponyanyuka, ile funguo ya mauti alipewa Yesu Kristo. Haleluya. Na ndicho tunachokiongea leo hii kwamba Biblia inasema hivi, mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Haleluya. Lakini anasema tutamani uzima. Sidhani kama kuna mtu atajiombea mauti, kwa sababu alipozikwa, alipofufuka, funguo ya mauti aliyochukua kutoka kuzimu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari ule wa 20, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Si tunaelewa maana ya limbuko? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaelewa maana ya limbuko? Na waga tunatoatoa kwamba hili ni sadaka, hii ni sadaka ya limbuko. Limbuko ni nini, watumishi wa Mungu? Sadaka. Amen. Kwa hiyo Kristo alipokuwa amelala alichukua dhambi zetu zote, na alipofufuka, ina maana yeye kwa sisi ambao tulilala au wale ambao wamelala, mimi nakataa sijalala. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka wewe hujalala. Haleluya. Ina maana wewe una mamlaka, kwa sababu funguo ya mauti ilichukuliwa na Yesu Kristo na akakupa na wewe. Na ndio maana ukisoma Mathayo 16 18:19 akasema, nakwambia wewe ndo Petro, najua ya mwamba huu utalijenga kanisa na malango ya kuzimu haitalishinda. Nimekupa funguo za mbinguni, chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, utakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijiona mtumishi wa Mungu, maisha yako ni yale maisha ambayo uridhiki nayo. Unajua binadamu, kila binadamu ana neema ya unabii, ana karama ya unabii, ila hatujijui. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini inafika muda unakataa maisha unayoishi? Yaani ule ni unabii, ni kitu ambacho kinakuonesha future yako, kesho yako, kwamba wewe ni yule. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waefeso 2:1, Waefeso 2:1, neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, kwamba sisi tulikuwa tumefanyaje? Tulikuwa tumekufa. Sasa kwa sababu ile Roho wa Mungu amefufuka ndani ya Yesu Kristo na funguo ya mauti iko ndani yake, ina maana hata sisi tumejitoa kwenye ile hatia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi na wewe tumejitoa kwenye ile hatia kwa sababu Roho wa Mungu alifufuka ndani ya Yesu Kristo. Funguo za mauti zilichukuliwa toka kuzimu, akakabidhiwa mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alishinda mauti. Na ukikaa chini ukijiuliza, kuna mtu alikuwa anaitwa Abel, kuna mtu alikuwa anaitwa Kaini, si walikufa? Ulishawahi kusikia wamefufuka? Bwana Yesu asifiwe. Aliyefufuka ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Ukisoma hiyo Mathayo 18, 16 hadi 19, inaongelea kuhusiana na mamlaka ambayo Mungu ametupa kwamba ndani yako unatakiwa ulijenge kanisa. Tunapoongelea kanisa ni ile neema ya kusimama bold, yani nikimaanisha kwa kuwa na confidence. Amen. Kusimama kwa ujasiri kwamba sasa mimi ni mwana wa Mungu, sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni kitu ambacho cha ajabu sana. Mlokole wa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka mitano, unaogopa kwenda kijijini kwenu. Haleluya. Kama nilivyoelezea, nimetokea familia ya waganga wa kienyeji. Yaani kuanzia babangu mkubwa, anayefuata baba yangu, dada zake wote. Na bahati mbaya walikataa kupokea sala ya toba, lakini wote wametangulia mbele ya haki. Sasa siwezi kusema mbele ya haki kwa sababu nina imani. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani hawajatangulia mbele za haki kwa sababu walimkataa Kristo. Mungu alinipa maelekezo. Nilianza kukomboa ardhi. Amen. Mimi niko Dar es Salaam, niko Dar es Salaam, niko busy na mambo yangu. Mara ya kwanza kabisa nikaagiza ardhi. Nikaambia kijana mmoja wa bodaboda, nenda sehemu fulani kanichukulia ardhi. Kumbe ile sehemu iliyochukua ardhi sio sehemu sahihi. Haleluya. Mungu akaniletea jina na eneo kwamba hapa ndo asili yenu. Yaani ni sawa sawa. Let's say mimi ni Mzaramo, kwetu ni Bagamoyo. Alafu mimi najua kwetu ni Tegeta. Bagamoyo na Tegeta si jirani hapo. Ndicho nilichokifanya. Kwa hiyo Mungu akaniambia nenda akachukue sehemu fulani. Nikamwagiza tena mtu, nikamwambia nenda akachukue sehemu fulani. Akaenda kuchukua ule udongo. Kitu kilichofanyika, Mungu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Mwanamke mchawi ni zao la mwanamume mchawi. Mwanamume mchawi ni zao la mwanamke mchawi. Wakristo wa leo hawana Roho Mtakatifu, ndio maana hawana confidence. Nilipofanya hilo tukio, yaani sasa hivi ni kata nzima. Yaani inafika muda mpaka simu sipokei kwa sababu niko busy. Jumamosi hizi ndo nafanya hiyo huduma. Naambia nenda kachukue sehemu fulani udongo wa hapa na hapa, haya. Shika simu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaomba vitu vinavyotokea ni vya ajabu. Na watu wanaokoka, wanamwamini Mungu, kwa sababu siwezi kukuombea sharti moja, lazima nikuongoze sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu unakuwa ni shahidi. Hakuna mtu ambaye ana Roho Mtakatifu alafu akasema Yesu amelaaniwa, hayupo. Amen. Kwa hiyo Yesu ametupa funguo za mauti. Ina maana mauti tunaicontrol. Lakini tunaicontrol kwa namna gani? Kwa sababu tuna Roho Mtakatifu aliyemfufua huyo Yesu Kristo. Na hizo funguo ni Roho Mtakatifu, na ndio maana Roho Mtakatifu ni sawa na injini au gari ambalo lina injini. Sasa hilo gari lisipokuwa na mafuta, sidhani kama litafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.